Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto.
Stori kubwa ambayo imemake headline leo kwenye michezo ni kuhusiana na kujiuzulu kwa aliyekuwa ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Hapa namzungumzia Senzo Mazingiza ambaye aliposti kupitia ukurasa wake wa Twitter na kuandika kwamba ameamua kujiuzulu, lakini akawashukuru sana uongozi wa klabu ya Simba. Na saa chache baada ya Senzo kutangaza kujiuzulu, zikasambaa picha kwenye mitandao zikimuonyesha akiwa kama ana saini hivi kwenye upande wa pili. Hapa nazungumzia Yanga, na katika hiyo picha anaonekana Senzo akiwa na makaratasi kama mkataba na akiwa ana saini, lakini pembeni yake yupo mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ambao ni wadhamini wa klabu ya Yanga. Sasa Simba baada ya kuona matukio yote haya wakaona watoe taarifa rasmi kwa umma. Na taarifa rasmi iliyotolewa na klabu ya Simba inasema, klabu ya Simba imepokea kwa mshtuko uamuzi wa kujiuzulu kwa bwana Senzo Mbatha Mazingiza. Kwa niaba ya klabu tunaandika kuwajulisha umma kwamba klabu haitahusika na jambo lolote linalohusiana na Simba ambalo bwana Senzo atalifanya kuanzia sasa. Bodi ya klabu ya Simba imemtaka ajieleze kuhusu mambo ambayo hayajakamilika na kufanya makabidhiano kwa weledi haraka iwezekanavyo. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba tunawashukuru wote kwa utulivu, huku tukisubiri kutangaza kaimu ofisa mtendaji mkuu katika siku kadhaa zinazokuja. Na hiyo ndio taarifa rasmi ambayo imetolewa na uongozi wa klabu ya Simba, ikiwa ni saa chache tu baada ya Senzo kutangaza kujiuzulu na inaosemekana kwamba amehamia Yanga. Bado klabu ya Yanga haijathibitisha taarifa hizo na mpaka sasa haijatoa taarifa zozote kuhusiana na Senzo. Endelea kukaa karibu na Global TV Online kwa ajili ya updates na kila kitu ambacho kinaendelea kwenye sakata hili. Mimi naitwa Isri Mohamed, asante sana kwa wewe ambaye unaitazama Global TV Online.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.